Kitendo hiki ni tunasema ni kitendo cha kinyama, cha kiovu kilichotendwa na mwanamke mwenzetu.
Lakini mgonjwa yupo kwenye maumivu makali. Tapambana naye kwa sababu ndio siku ya nimempokea, nipigiwa simu na zangu kampokea. Kwa hiyo ni mgonjwa ambaye natamani pia, kwa kuwa nilimhudumia tangu mwanzo, natamani pia nimhudumie mpaka mwisho pale atakaporuhusiwa aondoke akiwa stable.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, tunakuletea mwendelezo wa taarifa tuliyoitoa hapo jana kuhusiana na mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Maimuna Saidi mwenye umri wa miaka 38 aliyenusurika kifo baada ya kujeruhiwa na mke mwenziwe kwa kuchomwa na kisu sehemu mbalimbali za mwili wake. Sasa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amefika katika hospitali ya Rufaa Lumumba kumjulia hali majeruhi huyu pamoja na kulitaka jeshi la polisi kumchukulia hatua aliyehusika na tukio hilo. Twende tukamsikilize Mheshimiwa Waziri akitoa tamko kuhusiana na kadhia hii.
Tunavyozungumzia udhalilishaji, udhalilishaji si ile maana tu kwamba mtu kabakwa, kalawitiwa, basi kwa basi. Na sisi kwenye wizara yetu, kipaumbele ambacho serikali yetu imekuwa imekiweka kwenye wizara ni katika swala zima la kuona tunapambana na vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Miongoni mwa udhalilishaji ambao tunazungumzia mmojawapo ni kama huu wa kuona kwamba mwanamke anadhalilishwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini bahati iliyo mbaya sana, aliyedhalilisha, yani alifanya udhalilishaji huu ni mwanamke mwenzetu. Amemdhalilisha mwanamke mwenzetu. Kwa kweli mimi naomba niseme kwamba hichi kitendo tunapaswa tukilaani kwa nguvu zetu zote. Na niwaambie wanawake wenzangu, tusiwe na hasira ya kupelekea kudhuriana sisi kwa sisi. Kama una hasira zako tia udhu, rudi kwa Mwenyezi Mungu, hebu nenda kaswali, mwambie Mwenyezi Mungu naomba niondoshee munkar ambaye amekaa mbele yangu, na sio kuchukua kisu na kumdhuru mwenzio. Kwa hiyo hichi kitendo kwa kweli ni kitendo ambacho nataka kulaaniwa na kila mtu. Na niendelee kuomba viongozi wa dini waendelee, tusichoke katika kuhubirishana katika masuala mazima, kuendelea kutenda mema, kwa sababu kile tukiendelea kwa mzana kutenda mema, naamini kwamba tutakuwa bilisi tunamwaga pembe. Kwa nini niombe viongozi wa dini tuendelee kuambizana, kuamrishana mema, ili binadamu tusikie na tuone madhara kutendeana uovu. Tutaendelea kushirikiana na hii familia, na ndio maana nikaliomba jeshi la polisi kwamba lifanye kazi yake, na hilo nimelizungumza ni kwa waziri mwenye dhamana inayosimamia masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Na kwenye jinsia hii ndio maana kuna mwanamke na mwanamume hapa. Hata kama ingekuwa mwanamume alifanywa hivi, basi ningekuja kusema kwamba hichi ambacho nakisema hapa. Kwa bado naendelea kuomba jeshi la polisi kufanya kazi yake na katika kuona kwamba haki inatendeka, na haki yenyewe itendeke hapa. Jeshi la polisi linajua kuja kufanya uchunguzi wake. Uchunguzi naamini wakija hapa kwa ripoti za kidaktari watapewa, wataambiwa kilichokwenda, hali yake, lakini ilivyokuwa. Lakini pia kuona aliyetenda kosa anapelekwa mahakamani, mahakama haiwezi kutenda kazi yake. Mahakama haiwezi kuhukumu kesi ambayo haijafika. Lazima kesi ipelekwe. Nani kupeleka kesi? Polisi achukue kesi ampelekee mkurugenzi wa mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka atapeleka jalada mahakamani. Kwa hiyo tunaliomba jeshi la polisi Zanzibar kufanya kazi yake ili kuona haki ya mwanamke mwenzetu inapatikana, na huyu mwanamke aliyefanya utovu wa adabu huu, basi sheria nayo iweze kuchukua mkondo wake, kwa sababu sio haki kumdhuru binadamu mwenzio, lakini sio haki kwenda kumdhuru mwanamke mwenzio, mwanamke ambaye ni mama, ana watoto, ana familia yake, unampotezea, unamhatarishia usalama wake. Sio haki, sio haki kabisa. Kwa hiyo niombe sana kwa jeshi la polisi kusimama imara na kuona haki ya huyu mwanamke mwenzetu inapatikana. Lakini pia niombe familia, na hasa kupitia kwa mume. Sijui yeye mume labda akalichukulia jamaa na lakini muombe na yeye katika kesi kama hii atoe ushirikiano na jeshi la polisi ili haki ya huyu mwanamke iweze kutendeka, kwa sababu naye ni binadamu, ana watu na ana familia yake. Hakuna familia ambayo itakuwa inafurahia kuona ndugu yao kalala pale kitandani kwa kusababishiwa tu na mtu mwingine. Naomba niseme kwamba kwa sababu nitoe wito kwao, kwa sababu ipo taasisi ambayo inasema masuala ya haki za binadamu, niombe waje walitizame hili swala na wao waweze kulisemea, kwa sababu naamini watakapolisema wao watalisema kwa upana zaidi lakini kwamba ukisema haki za binadamu maana yake ile misingi ya kwamba mtu anatakiwa aishi kwa amani, asibugudhiwe, asifanyweje, asifanyweje, hapa tumeyakosa kwa sababu tayari yeye amebugudhiwa usalama wake kwa kuchinjwa chinjwa kwa visu. Kwa hiyo haki ya binadamu maana yake kwamba imekosekana kutokana na yule ambaye amemsababishia, na sio labda serikali, hapana, na yule ambaye amemsababishia. Maana yake lazima tulizungumze vizuri. Kwa hiyo Niombe na wao basi waje waone, lakini pia wapaze sauti katika kuona haki ya huyu mwanamke inapatikana. Ikipatikana haki yake itakuwa ni fundisho kwa wote ambao wanawaza tu kuwadhuru wenza wao, iwe wanawake iwe wanaume, mradi kwamba hakuna kudhuriana, kwa sababu huo sio utaratibu na katiba zetu zimeweka kwamba kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa nini tuende kinyume na misingi ya katiba yetu? Kwa nini? Lakini dini zinatuhimiza kuishi kwa amani, kwa upendo. Kwa nini tuende kinyume na hapo? Kwa hiyo niombe sana basi kila taasisi ambayo inahusika katika kupaza sauti, tupaze sauti ili kuona haki ya mwenzetu inapatikana.
Akitoa maelezo ya kitaalamu, daktari kutoka idara ya upasuaji wa hospitali ya Lumumba, Dr. Dudley Derrick Oscar, anaelezea hali ya mgonjwa alivyokuwa na matibabu wanayoendelea kumpatia.
Na majibu ya vipimo alivyokuja, bahati nzuri hakuna fracture yoyote kwenye huku kwenye mikono yake kote na huku alipopigwa kwenye kichwa. Hakukuwa na fracture au hakuna mfupa wote uliopasuka kwa muda ule tulipomwassess na kumwangalia. Kwa baada ya kumaliza zoezi letu, tukafanikiwa kumpeleka mgonjwa wodini. Kule wodini tulichofanya ni akawa anapata dawa zake za maumivu na antibiotics kumkinga na infection. Ndio, na of course alikuwa anaendelea vizuri. Tangu siku aliyokuja nimefanikiwa kumuona siku zote na mpaka siku ya leo. Tulimuassess kwenye macho hamna sehemu ambayo yani ile tafrani kugusa kwenye upande wa macho kabisa.
Kwa sababu ile sehemu iliyochinja hapa ni karibu ya jicho.
Ehe, lakini kuna hii sehemu hapa hivi. Kuna ile nali moja ukiangalia ni kama imepita hapa hivi. Imegusa kidogo na wapi? Na hapa hivi, lakini jicho kwa maana ya ndani hapajaguswa kabisa. Ndio, na siku ya kwanza uzuri alikuwa na ufahamu, anatambua na anaona vizuri, lakini kutokana na yale maumivu. Lakini pia na hizo nyuzi tumeshona, pengine tumegusa huku ndo pengine inamzuia kuona vizuri, labda anahisi ana shida ya macho. Lakini sisi kwa upande wetu tumefanya yote. Ni maumivu tu ya kawaida ambayo anampata pale sasa hivi. Lakini sio kama kuna shida nyingine yoyote kubwa aliyofanya. Kwa sababu tulichokuwa tunahofia pengine ni labda kuna fracture au ile panga labda lilikata sehemu ya mfupa wa huko kwenye fuvu, lakini hiyo kitu haijatokea. Kwenye vipimo vyote viko vizuri. Lakini mgonjwa yupo kwenye maumivu makali. Ndio.
Je, kwa upande wa jeshi la polisi ni hatua gani zilizochukuliwa hadi sasa? Huyu hapa kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi ACP Richard Tadei Mchovu anaelezea.
Kwanza ni washukuru kwa kufika katika ofisi yangu hii kwa ajili ya kupata taarifa za matukio mbalimbali ambayo yametokea katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Kwa kweli kazi yenu ni njema na ni muhimu, inafanya wananchi wajue kinachoendelea katika mkoa wetu. Na najua kwamba mnataka kujua tukio hili la mama yule ambaye aliumizwa na mke mwenzake. Labda tu niseme kwamba ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 7 mchana. Mwanamke anaitwa Maimuna Saidi Suleimani, yeye ana miaka 38, Shirazi wa Chukwani, alijeruhiwa kwa kukatwa kwa visu maeneo mbalimbali ya mwili wake na mke mwenzake anaitwa Hadija Shabani Ali, miaka 34, Mtumbatu, naye anaishi Chukwani. Hawa ni mke mwenza, kwa maana wameolewa na mtu mmoja, na bahati mbaya siku hiyo walikuwa kwenye gari wote watatu, kwa maana mume wao na huyu aliyejeruhiwa pamoja na huyu aliyemjeruhi mwenzake. Kwa walipofika nyumbani kwa mke mdogo ambaye ndio huyu aliyejeruhiwa, alikuwa yeye ndio anaendesha gari. Walipofika pale, ghafla mke mkubwa, hakuna aliyejua kwamba ana kisu, akatoa kisu wakati wameshuka kwenye gari akamshambulia. Bahati mbaya mume wao alikuwa ameshaingia ndani, akamshambulia mwenzake huyu, kwa hiyo kama amemjeruhi sana, lakini alipata msaada wa mume wake pale na majirani, akapelekwa kituo cha polisi pale Mazizini na baadaye akapelekwa hospitali akapata matibabu hospitali ya Lumumba. Kwa hiyo alilazwa pale chumba maalum akapatiwa matibabu, sasa hivi anaendelea vizuri. Lakini kwa bahati nzuri huyu mwanaume mume wao alifanya juhudi, huyu aliyemjeruhi mke mwenzake akafikishwa kituo cha polisi Mazizini. Kwa mpaka sasa hivi tunamshikilia, hatua nyingine za kisheria zinaendelea. Tunaamini tutafikia kiwango cha kumfikisha mahakamani muda si mrefu, kati ya leo na kesho. Kwa maana tuseme kesho tunajitahidi kuhakikisha kwamba anaenda mahakamani. Maana ni tukio la wazi limefanyika hadharani. Na labda tu niseme wito wangu kwa kina mama hasa, najua waandishi mpo vijana, unapokuwa na chuki na mwenzako kwa sababu ya mahusiano na mme kama ni mmoja, Njia sahihi sio kumjeruhi, kumfanyia. Wako wazee, wako wale watu ambao walisimamia hiyo ndoa yenu, wako wazazi, wako watu wengi sana ambao unaweza ukawaambia hiyo grudges yako, hicho kitu ambacho kinakukera, ambacho unafikiri ufanyiwi sawa, wale wakakupa ushauri mzuri na wakafanya jambo lenu la ndoa likaenda vizuri. Sio kitu cha ajabu kwa mtu kuwa na wanawake wawili na zaidi. Jambo na watu huwa wanatofautiana. Kwa hiyo unapotofautiana na mtu kwa kuhisi kwamba labda anapendelewa au jambo fulani, sio busara kumshambulia. Unaweza kujitafutia balaa kubwa zaidi.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, endelea kufuatilia taarifa na matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri katika channel yetu. Safia Hussein, ASAM Online TV.